Hii mambo vipi? Karibu kuifuata Star Extension Media Pro. Leo tupo Kigamboni Ferry, tumekuja kutana na sister mrembo mzuri anaitwa Queen Nelly, then tutaonana naye yupo saluni. Kwa hiyo tumefanya mchakato yote ili kukutana naye wapi, then tumekutana naye yupo saluni. Kwa hiyo ungana na mimi upate story moja mbili tatu ambayo utakayopiga naye. Kwa hiyo na vitu ambavyo vipo hivyo, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ni Star Extension Media Pro. Utapata habari zote kuhusu yeye na habari pia watu wengine. Amen. Stories zinakuja kama hivyo. Levo Katus yupo nyuma ya kamera yangu, then mimi naingia kusaluni. Tupo Mama P saluni, then tunakutana na Queen Nelly. Kama kawaida mimi naitwa Evelyn Chadora, then tupo Dar es Salaam Tanzania, ambapo utakutana na watu mbalimbali. Kama unavyojua Star Extension tunakuwa tunakuletea story mbalimbali. Kwa hiyo nimewamisi sana, endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, jina ni moja tu, Star Extension Media Pro. Nyuma ya kamera anapatikana Levo Katus. Kwa hiyo then ambatana na mimi ujue kitu ambacho tulichokuandalia siku ya leo, ni msanii gani ambaye tupo naye na story gani ambayo utaenda kuipiga na kujua mengi kabisa kuhusu yeye. Then nikukaribishe tu. Wow, nimekuambia Star Extension Media Pro. Leo tumekuandalia kitu kizuri sana. Tuko na Queen Nelly from South Africa. Then leo tupo naye hapa Bongo TZ. Kwa hiyo na imani tutaenda kujua mengi kuhusu yeye, anaitwa nani, majina yake kamili, ametokea wapi, ni mzaliwa wa wapi. Kama unavyomwona binti mrembo, mambo
Poa, mambo.
fresh fresh. Labda mimi najua jina lako kamili unaitwa Nelly, Queen Nelly of course. Sasa watu Star Extension wangependa kujua unaitwa nani, majina yako kamili.
Mimi majina yangu ya kamili naitwa Nelly Olive. Jina ya sanaa naitwa Queen Nelly.
Queen Nelly, wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Burundi lakini nimechangwa jamani.
Umechangua ndo nini? Hatujaelewa.
Nikisema nimechangwa, that means siko kabila moja. Nimechangwa kabila mbili. So for now sitaenda kusema nimechangwa wapi na wapi. Sorry.
Jamani, Nelly, tunajua mimi navyojua mimi ni mtu ambaye kazi zako unafanyia South Africa. Why leo upo Tanzania? Kuna issue gani? Kuna kipya gani ambacho ulikuja nacho zaidi?
Kusema ukweli mimi naishi South Africa, mzaliwa Burundi, nimechangwa. Kazi zangu pia nazifanyia South Africa. Recently nimekuwa nyumbani, nimefanya kazi nyingi sana kule Burundi, Congo, and then nimeamua kuja pia Tanzania kuangalia ni lipi na kipi naweza nikakifanya hapa, lakini watu watajua tu slowly.
Kwa hiyo labda tutegemee kuna issue mpya kabisa ambayo unaiandaa kuifanya, za collab fulani, maana tukijua wasanii wanaposafiri kutoka huku na huku wanakuwa na kile kipya kabisa ambacho wanachokiandaa. Je, tutarajie kitu gani zaidi kwa hapa?
Kusema ukweli, mimi kwa hapa Dar es Salaam natumaini kufanya kitu kikubwa sana na vingi sana. So for now, I can't explain what I'm going to do, but natumaini kufanya kitu kikubwa sana hapa. So let me be quiet for now, and then muda ukiwa right, I'm going to tell people what I can do here.
Kizungu kimenyoka hapo au? Lakini ndio hivyo. Tuko na Queen Nelly. Queen Nelly, kuna kipindi kilivyoisha nimeona collab yako wewe na Sadi Baba. Sijui nyimbo ile ilitengenezwa na video au ilikuwa audio, na wimbo huo labda mimi nitakuwa nimesahau kidogo, inaitwaje?
Hiyo nyimbo ilikuwa nyimbo yangu inaitwa Nakupenda. Nimefika Kongo, nimefanya collab na Sadi Baba na imepokelewa vizuri sana. Ni nyimbo ambayo right now ina trend Burundi, Kongo. Sijajua hapa kwa sababu ndo nimefika. So imefanya vizuri na imepokelewa vizuri.
Kwa kutarajia zaidi tunaweza tukatarajia kama kuna album yote unaweza ukaitoa, au kama nitakuwa nimesahau ushawahi kutoa album yote?
Album sijawahi kutoa, lakini nimetoa mwaka jana EP ya nyimbo 4, and then nimefanyikiwa kurelease nyimbo video 3. Kuchanga video ya Sadi Baba ilikuwa video ya 4 wakati nilipokuwa Burundi, and then nikafanya, nilikuwa video vixen ya Champagne, Mr Champagne, ya nyimbo inaitwa Sheri Coco, and then nimekuwa tena video vixen wa msanii mkubwa sana Burundi anayeitwa MT Number 1 anaishi USA. Hiyo nyimbo inaitwa Mtima. So mwaka jana kweli nimefanya vizuri, nimejipongeza mimi mwenyewe. Hata mtandao yangu pia nimefurahi sana nikijipongeza, maana Nimekuwa zimefungwa, nikazifungua miezi kadhaa iliyopita, lakini zinafanya vizuri. So najipongeza mimi mwenyewe kwanza kwa sababu nimefanya vizuri mwaka jana kwa kipindi kifupi tu.
Na labda kutokana na hili la moja mbili tatu, je, ushawahi kuingia kwenye familia yoyote ukatarajia kuna kipindi utakuja uitwe mama ukawa na mme au ndo una mtoto, yani hivyo ya?
Akusema kweli mimi sijawahi kuolewa, sijawahi kuzaa, lakini yeah, one day I'll be a mother.
Na tukio ambalo labda unaweza ukaishi, tuambie kwenye mazingira kama ya msanii wa kike, ni tatizo gani zile ambazo mnakuwa mnazipitia za hapa na pale ambazo zinaweza zikaleta, ambazo zinakupitia wakati mgumu wewe kama mwanamke kwenye industry ya mziki?
Kipindi kigumu kwetu sisi wanawake ni pale ambapo unapata mtu anajiita manager and then later on inakuwa kama vimezingua. Unakuta mtu anatokelezea anasema, "Queen Nelly, nataka niwe manager wako," and then after 2 days or 3 days inakuwa mambo ya mapenzi, na sio mapenzi kihivyo eti anataka uwe mke wake. Unakuta anataka la wewe, yeah, something like that. And then for me it's very hard to get a manager because nimepata watu wengi sana ambao wanataka kunisimamia, lakini tumeshindwana kwa sababu ya tabia. Mimi nina kiburi sana. Na gisi nina kiburi
Cha uzima, maana au mtu anakwambia na kiburi cha uzima.
Jamani, nina kiburi, sijui ni cha uzima au cha kizazi sana, lakini nina kiburi. So what I can say, mimi ni mwanamke, I'm a hard working lady, natumika sana kwa nguvu zangu, natafuta pesa, nina uwezo wa kufanya audio, video kwa pesa zangu. So for me, there's no one who can come to me and say nataka niwe manager wako and then unataka uenjoy mwili wangu. No man, cause kama unataka kuwa manager wangu niambie unataka kunioa, tuoane, tufanye kazi. Hapana unataka kunienjoy, kwa sababu kama ni kuenjoy tunakula kuku huko, tunakula chips, tunaenjoy. So when now unataka unijie unienjoy mwili wangu. No man, it's not like that.
Kwa hiyo unamkuta meneja anataka kukumeneji mziki alafu anataka na kukumeneji wewe.
Na wala ukuta anataka kumeneji wewe na wakati kimziki hawezi akakumanage.
Yeye anataka ameneji kila kitu kinachokuhusu wewe.
Yeah.
Jamani.
So inakuwa kama iko nzito sana kwetu sisi wanawake, tunakuta hata unakuwa video vixen wa mtu then later on anakuambia mimi sisemeshagi wa video vixen wangu, mimi siwezi nikawatongoza and then kabla video haijatoka, jamani, yani siku ile kwenye video umeniacha hoi, sijui hiki kile, jamani. So unakuta sisi wanawake kwenye industry yetu ya music tunateseka sana. Yeah.
Na labda kitu ambacho kwenye program yako na bajeti yako unayoandaa ya mwezi huu aiza mwaka huu, kuna project ambazo ni nyingi kabisa ambazo unazoziandaa sasa hivi?
Kusema ukweli naandaa project nyingi sana because kwenye industry ya music nimegundua kitu kimoja, kama unapangilia kitu hauna budi ya kukisema kabla hakijatimilika because wabaya ni wengi. Unakuta unasema kitu kwenye mtandao hivi then mbaya wako akisikia anakifunga. So for me what I can say is that mwaka huu kabla hujaisha natamani nifanye kitu kimoja tu kikubwa. Na kama si kimoja viwili, but I can't mention it. Siwezi nikavitaja, lakini tupatie muda nafasi.
Okay.
Muda wenyewe tuambie.
Vipi wimbo wako wa Ferrari umeona imepiga hatua gani ambao ulitaka ifike?
Ferrari ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza na ni nyimbo ambayo nimepewa promotion na Chwani Studio in South Africa. Ni nyimbo ambayo sikutegemea kama inaweza kapokelewa vile ilivyopokelewa. Ni nyimbo ambayo nimekuta watu wengi wameisikiliza, wameifata, wameipenda. So what I can say, I'm just happy and grateful.
Na tukiangalia hapa baadhi ya nyimbo zako zote ambazo ushawahi kuzitoa kabisa, ambao uliwahi kuziachia kwenye mtandao wa YouTube, ni wimbo gani ambao ukiusikiza mwenyewe unakuwa uko very happy and fulani hivi?
Kuna nyimbo ambayo nimeachia recently, ilikuwa video, inaitwa I Miss You. Ni nyimbo ambayo naipenda sana. Na kabla after hiyo kuna nyingine mpya ambayo nimeachia inaitwa Nikwambie.
I Miss You sina video?
Yeah, ina video.
Niachie kapela kidogo.
All right. Baby, I miss you. Baby, I miss you, baby. Nikikukosa nusu saa, nakosa raha sweetheart. Weka vocha washa data, japo kwa WhatsApp tuchati. Nimeandaa chakula kizuri, nimeshapika karibu tule. Kipo mezani toka asubuhi, samaki sangara ugali tembele. Najisi upweke kitandani, na misi tabasamu lako la usoni, na unavyonishikaga kiunoni, wanipara mwengine sioni. Share I love you baby, hata kwa ndoto nikuone, mwenzako roho juu wange, Mawazo tele, oh baby.
I miss you. Vipi? I miss you, labda ulikuwa unamdedicate mtu au kuna mtu ambaye labda tuna shemeji yetu sasa hivi ambayo tunatarajia aje kuita aje aitwe baba yetu labda.
Kusema ukweli kipindi hicho nilikuwa katika hali ngumu sana ya kumisi mtu fulani. But kwa bahati mbaya tumeachana. So for me I can't say kama nimejiimbia mwenyewe, bali nimeimbia mtu yote ambaye anaweza kuwa mbali na mpenzi wake. So isitoshe hii I Miss You, kuna ingine nikakuja achia mpya ambayo inaitwa Nakupenda, ni ya Deception.
Okay.
Yeah. So iko YouTube, wale ambao hawajaifuata wanaweza wakaingia kwenye mtandao wangu wa YouTube unaitwa Queen Nelly Africa, unaenjoy nyimbo zangu zote. Kwa sababu hiyo nikuambie video iko tayari, lakini nasubiria maybe kabla after a week or one week and a half nitaenda kuachia hiyo video yake.
Asante sana, mimi nashukuru. Karibu tena.
Asante.
Kuna chochote cha kuongea labda?
Yeah, what I can say kwa wale ambao hawajanifahamu, naitwa Queen Nelly. Mtandao yangu ya Facebook inaitwa Official Queen Nelly, Instagram Official Queen Nelly, YouTube Queen Nelly Africa, TikTok Queen Nelly Africa. Kwa wale ambao wanataka kufuatilia kazi zangu na kuongea nami mengi zaidi, wananifuatilia kwenye mtandao na tutaongea.
Thank you.
Thank you very much.
Anyway, ndo kama hivyo ushasikiliza I miss you, I miss you, I miss you. Asante sana, nashukuru kwake ambaye ni Lev Katus yupo nyuma ya kamera. Asante kwake Chris Bjorgen anapatikana Almanager Zakosa. Kwa hiyo wote nawatakia siku njema, lakini pia mimi naitwa Evelyn Chadora, unaitazama ni Star Extension Media Pro. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment kwenye YouTube channel yetu, tembelea mitandao yetu yote: YouTube, Instagram, Twitter, jina moja tu ni Star Extension Media Pro. Karibu na tunakupenda sana.